Mchana wa leo tuko mbele za Mungu, Mungu ambaye anayejua kila jambo linalohusu maisha yetu, Mungu ambaye yuko kwa ajili yetu na Mungu ambaye anayejali. Yaweza ikawa ya kwamba umevunjika moyo kwa sababu ya mambo ambayo unayoyapitia. Yaweza kuwa kwamba umekutana na mambo ambayo yametisha maisha yako na hata umechanganyikiwa, haujui ni lipi la kufanya, hujui utaamua ni lipi. Lakini mchana wa leo tunaamini uwepo wa Bwana uko hapa. Bwana yuko hapa kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Bwana yuko hapa kutuinua matumaini yetu na kuturejesha katika njia za haki. Bwana yuko hapa kukutana nasi katika viwango vyetu. Mchana wa leo ningetaka moyo wako uwe wazi, ruhusu Bwana akutembelee kama vile atakavyo, sababu yuko hapa. Tunahisi uwepo wake katika jengo hili kwamba yuko hapa kukutana na sisi. Yuko hapa, unaweza kumzungumzia vile unavyohitaji, vile unavyopenda, na yuko hapa kutusaidia kwa sababu amekuja kuwa msaada wetu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana, tuko hapa kwa ajili yako Jehova. Tuko hapa kukutana na wewe Bwana. Tuko hapa tuhudumie kama vile upendavyo. Tuko hapa Bwana, utufinyange kama vile ambavyo udongo uko mbele ya mfinyanzi. Tuko hapa Bwana, nena na mioyo yetu Bwana, hudumia roho zetu Jehova.
We can't be
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Wiki limekuwa na mambo mengi, wengine wamekuwa na safari, wengine wamekuwa na shughuli za hapa na pale, lakini Mungu ni mwema. Wengine wamekuwa na shida, lakini Mungu ametuwezesha kufika leo. Kwa hivyo jisikie kuwa mahali ambapo Bwana ametaka uwe, na jisikia kuwa sehemu ya ibada hii, na Bwana akutende mema kuchagua kuwa hapa siku ya leo. Tunataka tuwakaribishe kama kuna wageni ambao wamefika hapa kwa mara ya kwanza leo. Wewe haujawahi kufika hapa, lakini leo Mungu amekujalia ufike hapa. Hebu nione mkono wako kama uko. Tunataka tukukaribishe, tunataka tukufurahie, tunataka ujisikie kwamba tumefurahia wewe kuwa hapa. Okay? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, alafu tutasoma Mwanzo pia sura ya 6 mstari wa 9, na tusome kitabu cha Mika sura ya 6 hadi na mstari wa 8. Kuna jambo nataka tulione katika hiyo mistari ambayo nitakuwa nataja. Kwa hivyo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 mstari ni wa 24. Maandiko inasema, Enoka akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Sura ya 6 mstari wa 9, maandiko yanasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8. Ningetaka tuangalie maneno haya kwa haraka. Mika sura ya 6 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi. Mikaya. Mstari wa 8 unasema, Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo nataka kuzungumzia habari kuhusu kwenda na Mungu au kutembea na Mungu. Vile mnavyojua ya kwamba kuna maandiko kadha wa kadha ambayo Biblia inazungumzia na kutaja watu kutembea na Mungu. Baadhi ya maandiko ambayo nimeyasoma hapa yanatuthibitishia ya kwamba kuna watu ambao walitembea na Mungu. Na katika kitabu cha Mika tunaambiwa ya kwamba Mungu anatamani kuona watu wanaotembea katika njia yake. Kwa hivyo kutembea na Mungu ni kufanya nini? Kama vile mnavyojua, kutembea na mtu ni kuandamana naye. Kutembea na mtu ni kuenda mahali ambapo mtu anaenda. Kutembea na Mungu ni kuenda katika sehemu moja ambayo mmekusudia kuenenda. Na katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba haiwezekani watu wawili waende pamoja kama hawana makubaliano. Kumaanisha ya kwamba kutembea pamoja ni kukubaliana, ni kuwa na mawazo yanayofanana na ni kuwa na lengo moja na kusudi moja. Watu ambao hawana Makusudi mamoja, hawawezi kutembea pamoja. Kwa hivyo tunaposikia kwamba kuna mtu anaitwa Nuhu aliyetembea na Mungu, wapendwa, tunaona zaidi ya lile neno kutembea, kwa sababu kutembea kuna maanisha mambo mengi yamefanyika ndipo kutembea pamoja kuweze kutimilika. Maandiko yanasema nini? Kwamba kuna watu wengi waliishi wakati wa Nuhu, wa mtu anaitwa Enoka na hata wakati wa Nuhu. Lakini kwa nini maandiko yanamtaja mtu mmoja kwamba alitembea na Mungu? Je, watu wengine hawakutaka kutembea na Mungu? Je, ilikuwa kwamba Mungu ana ubaguzi kwamba watu wengine wasitembee naye? Kwa nini mtu mmoja anaonekana kati ya watu wengi kuwa alionekana kutembea na Mungu? Nimetaja ya kwamba kuna mambo ambayo lazima yatimizwe kama mtu atatembea na mwenzake. Nimesema lazima kuwe na makubaliano. Lazima mimi na wewe tunayetembea pamoja katika safari tukubaliane. Na ndio sababu hata Yesu alipokuwa hapa akiwaita watu katika safari ya ufalme, kuna mambo aliyowaambia ya kwamba angetaka wayatimize ndio waweze kuqualify kutembea naye. Si kila mtu ambaye anayetembea kwenda mbinguni, kwa sababu maisha yetu tunaambiwa kwamba kuishi ni sawa na kusafiri. Na hata watu wa kawaida wanasema hivyo, sema maisha ni safari. Nilisikia mtu mmoja akisema ya kwamba maisha ni safari, mtu akifa ni kama amefika kwa stage ya mahali pake, anashuka na anaenda, amefika nyumbani, amefika mahali ambapo alikuwa akienda. So kutembea na Mungu inamaanisha ni kuandamana na Mungu, na tumesema ya kwamba kuandamana na Mungu lazima kuwe na makubaliano. Ni mambo gani ambayo Mungu anataka ya kwamba yakaweze kuwa yametimizwa ili tuweze kutembea pamoja naye? Twajua ya kwamba katika maisha ni aidha uwe unatembea na Mungu au hautembei naye. Na kama hautembei naye, kuna captains wawili tu ambao ni nahodha katika vyombo hivi ambavyo tunasafiria hapa ulimwenguni. Kuna chombo cha kinachopeleka watu kwenye ufalme wa Mungu na kuna chombo kinachopeleka watu katika hiyo sehemu nyingine ambayo unajua. Nahodha ni wawili. Nahodha wa kupeleka watu mbinguni anasema tunaita ni Yesu. Nahodha yule mwingine pia mnamjua. Kwa hivyo mambo ni haya, aidha uko kwenda mbinguni au uko kwenda kule kwingine. Na ni lazima uelewe ya kwamba hii safari watu wanaenda kwa sababu wamekubaliana na mkataba ambao unaohusu safari hiyo. Hauwezi kuenda safari ambayo haijatimiza masharti yake. Hauwezi kuwa kwenye safari na umechukua pengine njia ambayo haiendi mahali unapoenda. So sharti la kwanza ambalo lazima mtu akubali kama ataenda na Yesu na atatembea na Mungu ni kwamba lazima akubali kuenda mahali Mungu anaenda. Haleluya. Kuna watu wengi ambao huwa wanataka kumlazimisha Mungu aende mahali wao wanataka kwenda. Hutatembea na Mungu kwa sababu wewe unataka aje mahali ambapo unaenda. Utatembea na Mungu kwa kujiunga na yeye mahali anafanya nini? Anaenda. Lazima ukubali kile ambacho Mungu anataka na yale yanayoandamana na hiyo safari. Ndio ukisoma maandiko inasema ya kwamba lazima utende mapenzi.
Ya Mungu kama utaenda na Mungu. Yesu akawaambia watu waliokuwa wakimsikiliza kwamba yeye alikuja hapa duniani ili atembee na Mungu. Na alipokuwa hapa duniani hakuna jambo alilolifanya na hakuna jambo alilokuwa anaamua kama kwamba hawakuwa wamekubaliana na Baba yake. Na tunasikia mara nyingi akiambia watu ya kwamba mimi nimekuja kutimiza ile inaitwa mapenzi ya Baba yangu. Kumaanisha Yesu alikuja kufanya nini? Kutimiza makubaliano ambayo aliyokuwa naye na Mungu. Kwa sababu kuna two destinations, mahali pawili pa watu kuelekea. Na nimekuambia nahodha wa hawa wa sehemu hizi mbili wanajulikana. Ili mimi na wewe tuweze kuwa katika barabara inayoenda katika uzima wa milele, Yesu alisema lazima mtu aokoke. Haleluya. Hakuna njia nyingine. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Na hii ni masharti ambayo lazima yakubalike na lazima mimi niyakubali. Lazima nipeane maisha yangu kwa Yesu, maisha yangu ya kale yapite na nianze kuwa na maisha mapya. Hii ni sharti la ukweli. Lakini kuna watu ambao wanataka kuandamana na Yesu katika safari na hawajapeana maisha yao kwa Yesu. Hawajakubaliana kuacha utawala wa mioyo yao, Yesu hawezi kutawala. Na huku wanataka kwenda katika safari ya ufalme, haitawezekana. Ukweli ni kwamba lazima mtu akubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baada ya kukubali, Biblia inasema kuokoka ni jambo moja na kudumisha wokovu ni jambo lingine. Unaweza okoka na uamue ya kwamba hauendelei na safari. Lazima uwe umekubali ya kwamba hii safari nitaienda na nitafuata masharti ya safari katika hali zote. Wengi tunataka kuokoka, lakini tufike mahali tuache kufuata Yesu na Yesu atufuate. Haitawezekana. Wawili ili waende pamoja lazima wakubaliane. Na makubaliano ya safari hii ni lazima ya kwamba sisi tutaacha dhambi tunavyotaka, tutaacha kufuata tamaa zetu ili tumpendeze Kristo, na hii safari tutaenda pamoja naye. Hii safari tutaandamana pamoja naye. Jambo hili linaonekana wakati ambapo Enoko alichagua kwamba hata ijapo watu wengine wameacha mkataba wa kwanza na wanajiita watu wa Mungu na wanameacha, yeye alisema mimi nitabaki peke yangu nikifuata kile ambacho Mungu amesema, hata kama wengine wamefanya nini? Wameacha. Kuna watu wengi wanaanza na Mungu lakini wanafika mahali wanajichanganya. Kuna Wakristo wengi wanakuwa ndio wamepeana maisha yao kwa Yesu, lakini wanafika mahali wanachanganya maisha yao na mambo mengine. Inafika wakati ambapo mtu wa kwenu amekufa, watu wanaleta madawa ingine, wanasema watu wakunywe manyasi. Na wewe ni Mkristo, unajikuta pia wewe uko ndani. Watu wanafanya maamuzi mengine ambayo ni kinyume cha neno la Mungu, na wewe umeokoka, na unakuta ya kwamba pia umejihusisha, umejichafua, umetengeneza madhabahu ingine ambayo si ya Mungu, na unataka kuendelea kuwa unatembea na Yesu kwa hii safari. Haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Itabidi useme ya kwamba hata kama ni kulipa gharama za kila aina, mimi nitasimama upande wa Yesu na sitaweza kukubali mambo mengine, kama vile ambavyo Nuhu alivyofanya. Nuhu alikuwa na watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, wakafika mahali wakaacha njia za Mungu. Lakini Nuhu akasimama akasema, mimi nitafuata neno la Mungu kwa sababu hayo ndiyo makubaliano yangu. Kwa hivyo safari hiyo Njia hiyo ya kumfuata Mungu nitaifuata. Ukisoma maandiko yanasema Nuhu alidharauliwa sana, akadhihakiwa, akaonekana ni mtu mpumbavu kati ya watu. Lakini Nuhu akasema, mimi nimechagua kuisafiri safari hii na nimechagua kuenenda na Mungu. Mimi sitaki kuenda na fikira zangu, sitaki kuenda na vile watu wengi wanavyosema. Mimi nimeamua nitatembea na Bwana. Na Biblia inasema Nuhu akapatikana kuwa mtu mwenye haki katikati ya watu waliokuwa wameamua njia nyingine. Yeye akasema nitabaki katika njia hii, nitatunza mkataba wangu na Bwana, na akapatikana mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kwa hiari yangu mimi mwenyewe niamue kuambatana na yeye, na kama nitaambatana na yeye itabidi nikubali masharti ya safari. Katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na hata ule wa 16, Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na ni wale watakatifu tu ambao Mungu ataandamana pamoja na wao. Iweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyo nini? Mtakatifu. Haya ndiyo masharti ya safari ya kutembea na Bwana. Haleluya! Hautatembea na Bwana kwa sababu unataka, hautatembea na Bwana kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa, hautatembea na Bwana kwa sababu umebatizwa na una jina la Kikristo. Utatembea na Bwana kwa sababu umekubali mkataba na masharti ya safari. Utatembea na Bwana kwa kusema ya kwamba mimi kama mtu binafsi nimejua masharti ya safari na nimekubaliana nayo. Sitaenda mkono wa kushoto au mkono wa kuume. Wapendwa, safari ya mambo ya ufalme wa Mungu ni mambo ya hiari na ni mambo ya kuamua. Ni mambo ya kuamua, inategemea uamuzi wako. Si hata wewe unajua, ili ufike mahali unapoenda inategemea uamuzi wako. Kama ulitaka kuja hapa kwa church, uamuzi wako ndio umekuleta hapa. Mahali utafika na mahali kilele cha safari yako kitafikia inategemea uamuzi ulioufanya. Kwa sababu ukiamua hauji hapa kanisani, hata tukikungoja siku nzima hautakuja. Lakini ukiamua, ule uamuzi wako utakuleta. Kwa hiyo mimi ningetaka kusema hivi, watu wa Mungu, safari ya kuenda katika uzima wa milele ni ya wale ambao wameamua kuenda, na ni safari ya wale watu ambao wamekubaliana na masharti yaliyopo. Biblia inasema hakuna mwenye dhambi ataona uzima wa milele. Kweli ama ni urongo? Ni ukweli. Kama ni ukweli, wapendwa, lazima tukubaliane na hayo, na lazima tuhakikishe ya kwamba tumefanya uamuzi ambao unalingana na sheria au na mkataba wa safari hiyo. Kama mimi nataka kubarikiwa na Mungu, itabidi mimi nitoke katika sehemu na msimamo wa maisha yangu na niingie katika utaratibu unayonielekeza kwenye baraka zangu. Unaona mtu kama Nuhu anaamua kwamba hata kama watu wamekataa mambo ya Mungu na njia za Mungu na neno la Mungu, lakini alisema yeye mwenyewe atafanya nini? Atamfuata Mungu, na Mungu anampata kuwa mwenye haki. Naomba Mungu akupate kuwa mwenye haki. Haleluya. Mungu anapotafuta watu akupate umeamua kwamba utakuwa nini? Mwenye haki. Ukiangalia watu kama akina Abrahamu, Abrahamu angechagua chochote ambacho angetaka kuchagua kwa sababu ni mwanadamu kama watu wengine. Angefanya yale mambo ambayo watu wengine wanayafanya kwa sababu ni mwanadamu. Lakini Abrahamu anachagua kwamba atamheshimu Mungu na kuweza kumwishia Mungu na kufuata njia za Mungu, na Biblia inasema Abrahamu anapatikana kuwa rafiki wa Mungu, rafiki ambaye walikuwa wanaandamana na Mungu na kutembea naye.
Mimi ningeomba Mungu atusaidie Wakristo. Kutembea na Mungu nimesema ni jambo la hiari, na hakuna njia za mkato za kwenda mahali Mungu anaelekea. Njia ni moja ikupelekayo katika uzima, Yesu akasema. Njia ni moja ambayo Yesu anaipitia, na hakuna njia nyingi, hakuna mbinu zingine. Ni mimi na wewe tukubaliane ya kwamba hii njia tutaifuata, hii njia tutafuatana nayo. Na njia ya kwenda katika ufalme ni kujitenga na ulimwengu na kumkaribia Mungu, kuacha mwili na kuingia katika safari ya kiroho, kuandamana na neno la Mungu kama vile ambavyo linavyosema. Kutembea na Mungu kunampa mtu matumaini, kwa sababu Yesu alisema wale walio na mimi lazima watafika mbele ya Baba. Ukisoma kitabu cha Yohana 17, maandiko yanasema vizuri ya kwamba Yesu aliomba na akasema, Mungu, hawa ulionipa, hawa ambao umenipa walio wangu, hakuna siku nitawaacha na hakuna siku watapotea. Wale watakaoandamana na mimi hakuna siku watapotea. Ni mwana wa upotevu peke yake aliyeamua kupotea ndio anapotea, lakini yule atakayesimama na mimi hakuna hata mmoja nitampoteza. Kwa hivyo kutembea na Yesu kuna uhakika wa kufika katika destination yetu, mahali tunapoelekea. Ukitembea na Yesu kuna uhakika, kwa sababu ameapa. Katika kitabu cha Yohana 14 anasema ya kwamba mahali mimi nilipo nanyi mtakuwepo. Haleluya! Kwa hivyo kutembea na Yesu ni uhakika wa kufika mahali tunapoenda. Kutembea na Yesu kunatupa usalama wetu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba silaha ama adui atakapokuwa anainuka kuangamiza, hatawaangamiza. Katika kitabu cha Luka anawaambia wanafunzi wake, tembeeni na mimi, tembeeni na mimi, na mahali popote mtakapoenda, hata kama mtakunywa sumu, mtakunywa kula kitu ya kuwaua, hakitawaua kabisa, kwa sababu wale wanaotembea na mimi wana usalama. Haleluya! So safari hii ya kutembea na Yesu inatupa usalama wetu, inatupa uhakikisho wa usalama wetu. Watu wengine tunatembeaga na wao na hatujui kabisa kama tutafika au hatutafika. Tunaendana tu, lakini hujui kama utafika au hujafika, hautafika. Lakini hii ya Yesu, wapendwa, na kuhakikishia kwamba ukichagua kuacha mambo ya kufuata hisia zako, kufuata utamaduni na kufuata vitu vya dunia hii ambavyo havina mwelekeo, ukichagua kuacha hivyo na kufuata Yesu, kwa Yesu kuna uhakika. Kuna uhakika kwamba tutafika, na pia kuna uhakika wa usalama wetu tunapotembea na Yesu. Haleluya. Si maandiko yamesema ya kwamba hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume cha watu wa Mungu itafaulu. So ukitembea na Mungu una uhakika wa usalama wako. Wapendwa, mimi ningetaka kutembea na mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye ana uwezo hata wa kipesa, ili kwamba tukifika mahali nikitaka lunch anasema tusimame tuingie kwa hoteli, na mimi nakaa kwa kiti na najua bills zitalipwa. Mimi nataka kutembea na mtu wa aina moja. Sijui kama wewe ungependa kutembea na mtu mwenye uwezo. Mkifika mahali akisimama, unajua ya kwamba mahitaji yako yatafanya nini? Yatashughulikiwa. Na kama wewe ni Mkristo kabisa unaishi katika maisha haya, nimekwambia nahodha ni wawili. Ukikataa kutembea na Yesu Unatembea na yule jamaa mwingine, whether you like it or not. Ukiwa hauko upande wa Yesu, uko na ile jamaa mwingine. Hakuna mahali pa katikati. Hakuna ati useme mimi sitaki Yesu lakini sitaki shetani, kwa hivyo niko peke yangu. Hakuna mahali kama hapo. Sehemu ni ngapi? Mbili. You are either with Jesus or you are with. Sasa mambo ni wewe ufanye nini? Uamue. Na tunaambiwa kwamba watu ambao waliamua kutembea na Mungu, matokeo ni kwamba wao walifaulu. Haleluya. Hakuna mtu amewahi kutembea na Mungu akashindwa. Kama Biblia inatupa orodha ya watu katika kitabu cha Waebrania 11, inatupa mlolongo wa mashahidi ya kwamba watu waliotembea na Bwana kwa imani, sababu hii ni safari ya imani. Watu wanaotembea na Yesu kwa imani na kutembea na Mungu kwa imani ni washindi, na si washindi tu wa mambo ya dunia, ni washindi hata katika mambo ya ufalme. Leo wako katika ufalme wa Baba. Leo wanarithi mambo ambayo Mungu ameahidi. Mimi ningetamani wewe Mkristo uchague. Unajua uchaguzi ndio inakuwaga gumu. Mambo ya safari ya imani huwa inakuwa ngumu kwa sababu wanadamu tunataka kuona kwanza ndio tuamue. Lakini Biblia imesema wenye haki wa Mungu wanaishi kwa nini? Kwa imani. Kama imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotarajia, mambo ambayo Mungu ametuambia yako, tunaishi kwa hayo. Tukiishi kwa hayo, wapendwa, sisi tuko upande ulio salama, tuna uhakika wa kushinda. Hii ndio sababu watu kama akina Paulo anasimama anawaambia watu, mimi katika kitabu cha Wafilipi anaambia watu, mimi kama Paulo ninajua kitu kimoja, mimi ni mshindi na zaidi ya nini? Ya mshindi katika Kristo Yesu, kwa sababu nimeamua kutembea na nani? Na Kristo. Yesu alishinda, na alishinda adui wa mwisho ambaye anaitwa kifo. Ukishinda kifo, kuna kitu kingine ambayo itakushindaga kwa hii dunia. Ni nini ingine ambayo itakushinda kama umeshinda kifo? By the way, kama wewe unajua ya kwamba hauwezi kufa, basi hakuna kitu ambacho kitakutisha kwa dunia, kwa sababu kifo ndio adui mkubwa wa mwanadamu wa mwisho. Na Yesu alishinda kifo, kwa hivyo hakuna jambo lingine ambalo litamtisha. Kama utatembea naye, una hakika wa kushinda na una hakika ya kwamba wewe utafika mahali ambapo unaenda. Na maombi yangu ni kwamba uamuzi wetu wa kuchagua ni wapi tunaelekea tuufanye vizuri, kwa sababu unaweza kukosea na ukapotea. Nataka kusoma mstari huu wa Ibrania 10 mstari wa 22, Hebrews 10 verse 22. Kuna kitu hapa Mungu anasema. Mwandishi wa Ibrania anataja kitu hapa 10:22. Maandiko yanasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Unasikia huyu mtu wa Mungu anasema tumkaribie Mungu kwa mioyo safi. Fanya uamuzi wapendwa, kuhakikisha kwamba moyo wako ni safi kama utatembea kwa hii safari. Kama wewe utatembea na Mungu, lazima tulisema lazima mpatane. Na kupatana ni kwamba you must be clean, you must be holy, kama vile Mungu mwenyewe ako holy. So kama utasafiri na Mungu, Jiangalie wewe mwenyewe kwanza badala ya kuangalia mtu mwingine. Kwa safari ya wokovu, wapendwa, hatuangalii watu wengine, huwa tunajiangalia wenyewe, kwa sababu masharti ni kwamba lazima tuwe tunafaa ndipo tutembee pamoja naye. Lazima tuhakikishe ya kwamba tuko safi vile baba yetu ama vile mwenzetu alivyo safi. Hata mimi nikitembea na wewe na umechafuka chafuka, nitakwambia baki nyuma. Huwezi enda na mtu kama wewe. Kama mimi mwanadamu naweza fikiria hivyo, wewe unafikiria naye Mungu atafikiriaje? Hata wazee na mama, wakati unakusema tunaenda safari, tumealikwa, mama anachukua tu kitambaa ingine na anaweka kwa kichwa, kitambaa ingine imeenda kona ingine, utamwambia hapana, hatuendi namna hiyo, enda rudi ujipange, kwa sababu hii safari tunataka tuonekane kwamba tunafaa kuwa hapa. Ni kweli? Lakini huwezi tu kwenda mahali ambapo watu wamesema wanavaa hivi na wewe unavaa kivingine. Safari ya wokovu ni ya watakatifu, watu wanaomcha Mungu, watu ambao wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote, watu ambao wamemfanya Mungu kuwa ndiye tumaini lao, tegemeo lao, watu ambao wameacha kutegemea ulimwengu na wameamua watamtegemea Mungu. Hii ndio masharti ya safari. Lakini unakuta Wakristo tunataka kwenda safari kwa kupitia mkato. Unataka kupitia kwa vichaka alafu baadaye uingie kwa njia na useme nimefika. Hapana, itabidi wapendwa ufuate utaratibu wa safari. Ingia kwenye chombo kinachosafiri kuelekea ufalme, na chombo ni Yesu. Ati Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo hakuna njia nyingine. Na ili utembee na Yesu lazima mkubaliane. Na masharti anayopeana ni kwamba lazima uwe msafi, uache dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, umeokoka, wacha hii dhambi ya ukoo ambayo umezaliwa nayo, na Yesu anakusaidia kama utakubali, kwa sababu madhambi ingine ni ile ambayo ni ya ukoo tu, ambayo umezaliwa tu ukaipata. Wewe ni mchoyo kama mjomba yako, kama nyanya yako, na hata umepewa jina linalofanana na huyo mjomba yako au nyanya yako, na watu wanasema angalia, ni mwenyewe kabisa, duplicate, mpaka hata na uchoyo yenyewe. Unahitaji kusema Mungu nikomboe. Haleluya! Mungu ana uwezo wa kukukomboa akutoe katika mambo mengine. Kuna watu hata tabia ambazo wako nazo wameokoka, lakini haziwezi kuwaacha kwa sababu hawajaomba kukombolewa, hawajafunguliwa. Uko na hasira kama simba tu ndiye ana hasira ama nini? Kuna hasira ya mnyama ingine. Kuna watu ambao hata wameokoka tu hivi, wapendwa, ukijaribu tu umkanyage mguu kwa bahati tu mbaya, utashangaa reaction yake. Utasikia na kliki kabisa, kama angelikuwa tu ni mahali mko wawili angekunyonga. Vitu kama hivyo, wapendwa, safari hii hatuwezani nayo. Tunahitaji kuoshwa ili tuwe watu wasafi, na Yesu tu ndiye anaweza kuturekebisha kama tunakubaliana na yeye. Haleluya! Kama anakuambia put this down ili tusonge, kubali. Hii uchoyo ambayo tunakuanga nayo, tumezaliwa nayo, wazazi wetu wanatuonyesha uchoyo, mpaka na sisi pia tunakaanga tu wachoyo. Hata kanisani ukiambiwa neno la Mungu usikiangi, kwa sababu ni damu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana hubariki wakarimu. Haleluya! So unataka baraka, funguliwa wapendwa, uwe mkarimu, uwe unawapa watu vitu ili na wewe pia ufanye nini? Upewe. Usiwe tu mtu wa kutaka.
Niuliza babu yetu ambaye alikuwa Mluya, sijui alikuwa alitoka wapi. Mimi nitaka kujua alitoka wapi. Huyo mtu hakuwa mzuri. Huyo babu yenye alituzaa huyo alikuwa mtu mbaya. Because every Luhya ni kama tunafananaga tu. Roho ya uchoyo tuko nayo mbaya sana. Na wivu tena sana. Huyo mzee tulaani hiyo maneno yake. Wangapi wanakubaliana na mimi tulaani maneno ya huyo? Mimi sitaki kuwa connected na hiyo mtu. Hiyo mtu anaonekana alikuwa si mtu mzuri. Mahali alitokea ametuambukiza damu mbaya. Lazima tukatae hiyo kabisa katika jina la Yesu. Sisi tunataka tukombolewe. Haleluya. Tuamini neno la Mungu na kuishi na kutembea kama vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ishi ukiwa baraka. Mungu ametuokoa ili tuwe nini? Baraka. Mungu kama angekuwa na wivu na awe na tamaa na awe na uchoyo, sisi tungeona uzima wa milele kweli? Hapana. Mungu alitoa, alikuwa mkarimu, akamtoa mwanawe wa pekee ili mimi nipate uzima. Nami pia nahitaji kuwa na tabia ya aina hiyo kama tutatembea na Mungu. Mungu ni mkarimu, na mimi lazima niwe pia mkarimu kama tutatembea naye. Lakini ukitembea na mtu ambaye ni mchoyo, unataka kununua juice, anasema hey, tutapoteza pesa, wacha tukae. Twende lunch, anasema hii hoteli iko pesa mingi, twende ile kioski. Sasa huyo mtu unajua anakuharibia safari. Inatakana mtu ambaye ni mkarimu anachangia mambo ya ukarimu ili ufurahie safari. Na nashukuru ya kwamba ukikubaliana na yeye pia utafaidika na kuvuna baraka za Mungu kama vile Mungu alivyo baraka. Haleluya. Mimi ningeomba ya kwamba Mungu atufungue ili safari hii tutembee tukiwa tumekubaliana na masharti ambayo yamewekwa. Naweza kusema mambo mengi, lakini nimekuhakikishia kwamba kutembea na Mungu hakuna majuto. Kutembea na Mungu kunabadilisha mambo yanaonekana ni tisho na magumu yanakuwa mepesi, kwa sababu tuna Bwana anayeweza. Haleluya. Ukitembea na Mungu hakuna siku utaanza kuwa na majuto, kwa sababu Bwana ambaye ni mweza yote hugeuza yaliyo magumu yakawezekana. Safari ya wokovu inaweza onekana ni ngumu, lakini Bwana hugeuza hiyo safari ikawezekana. Ndio sababu watu kama akina Paulo walikuwa wanasema, nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Haleluya. Nayaweza mambo yote. Kwa nini? Alikuwa anatembea na mtu mwenye anaweza. Alikuwa amechagua kutembea na Yesu. Watu ambao wanaotembea na Yesu hawakati tamaa. Watu wanaotembea na Yesu hawavunjiki moyo. Watu wanaotembea na Yesu hawalalamiki. Wamejawa na shukrani kwa sababu wanajua shida yao ni ya muda, matatizo yao ni ya nini? Ni ya muda. Mawimbi ni ya muda. Wale ambao wanasafiri, especially wanaosafiri kwa ndege, inafikanga mahali unaambiwa hapo mbele kuna mitikisiko kidogo, kwa hivyo jitayarishe. Sasa kuna wengine unashindwa, kwani kuna mitikisiko ya aina gani? Wewe unakaa tu, inafika mahali unasikia unataka kushuka na huwezi shuka. Unasikia leo ndio useme sala ya mwisho, sababu ni kama sasa haitawezekana. Lakini unasikia nahodha yule rubani anakuambia hii ni vitu vya kawaida tu, ni vitu tu vya kawaida. Lakini wewe roho imezima. Yaani wakati unasikia, lakini maneno ile wanasema, unasikia mtu anasema haina shida. Siku moja nilikuwa natoka Lodwar na nikawa nimekaa karibu na hawa rubani, na nikaona tusichana ingine tuwili tudogo hivi. Sasa unajua sasa sisi tunataka kuondoka, ndio nikaona hiyo wasichana. Na unajua kama ingekuwa ni Sababu hii watoto watatupeleka wapi? Roho yangu ikasema ai yale. Hii watoto kabisa, tutakapofika hii watoto wa kweli watafaulu. Na just two small girls who are young young, na hakuna mwanaume mwingine, lakini ndio wanaendesha hiyo ndege. Hey, nikaangalia kama mtu mwingine ataingia, hapana, ni hao wasichana. Nikasema sasa, Mungu, kama siku ya kukuja kwako imefika sasa, na iwe tu hivyo, kwa sababu yaani imani yangu kwa hiyo wasichana ikaonekana ai. Lakini wakati tulipokuwa tunaondoka wakasema never panic, we are in control. Kwa hivyo kila mtu akae tayari, atulie tu. Hey, tutulie. Na kwa kweli tulipoamini maneno yao, si tulienda tukafika. Mimi nikasema hivi, wakati uko na Yesu wapendwa, kuna uhakika. Kuna uhakika wa hii safari, kwa sababu yeye ana ujuzi zaidi ya hao watu ambao tunawajua. Kama tunaweza kuwaamini hawa, ni vizuri tumwamini Yesu, kwa sababu safari hii tutafika kama tunamwamini Yesu. Na hakuna siku amewahi kushindwa, na kila mahali ameonyesha kwamba yeye ni mshindi, na wale wanaomwamini wamethibitisha ya kwamba anashinda. So wapendwa, tunaposafiri, kubaliana na Yesu. Wacha mabishano, wacha mang'ang'ano, na wacha kudoubt, wacha kuwa na mashaka. Amini neno la Mungu, litende vile linavyotakikana, na utaona baraka katika safari hii ya wokovu. Mimi nataka kutembea na Yesu. Sijui kama wewe ungetaka kutembea naye. Wapendwa, mwezi huu unapoisha, kusudia kutembea na Yesu hata March na miezi ingine inayokuja, kwa sababu kuna matumaini makubwa, kuna usalama, kuna provision, kuna kila kitu. Na hata mambo yakiwa magumu, yeye huyawezesha, hutupa uwezo wa kustahimili, hutupa uwezo wa kukabiliana nayo. Tunaweza kusema kama Paulo, ninayaweza yote. Tunaweza kusema kama Paulo, hata nikifa ni gain, ni faida. Haleluya. Changamoto zinaweza kuja wapendwa, lakini kutembea na Yesu ni kuzuri. Nataka tunapoomba mchana wa leo, nimesema ya kwamba kuna uwezekano uamuzi wako hautakuwa mzuri. Umeassume vitu ya kwamba viko salama. Kuna mahali kunaharibika, lakini wewe unaona ni kama bado uko kwa safari. Ni vizuri kuhakikisha ya kwamba uko kwa safari kwa kujiangalia na kusema kwamba Mungu, je, am I in a position? Am I fit for this journey? Je, nimetimiza yale ambayo yanayohitajika? Kwa sababu unaweza kudhania unatembea na Yesu na kumbe alikuacha. Mimi ningetaka kutembea naye na sitaki aniache. Nataka tuombe mchana wa leo.